Kenya inalia, mkono kulia nimeshika Biblia. Gen Z wamekuwa goons wa kulipwa mia, kama ni uongo sema na kusingizia. Yeah. Mama analia, mtoto hana kazi, kurandaranda mtaani tu kama mbuzi. Wengine wanajiongelesha kama wamechizi, kesho wakishinda hivi walai watakuwa wezi. Vijana wanauzwa kama bidhaa sokoni, soko ni rahisi, uliza Robert Alai ama Mike Sonko, pia Susan Kihika na Karen Nyamu, hata Babu na Sifuna. Mkutano wavunjwa, sauti zafungwa, ukweli ukiulizwa, vitisho vinamwagwa. Na siasa kawaida wanapenda sifa, nani atalipa damu ya kijana wa taifa? Usiuze kesho kwa noti ya leo, usiwe silaha ya mtu mwenye cheo. Gen Z amka, hupendwi toka kwa moto. Hii sio gambling, hii sio loto. Usiuze sauti, usiuze ndoto. Rais akiwahi yako, I mean Ruto alishape maisha yake kwa kuuza ngoko. Angetegemea politicians angekufa msoto. Excuse me, natafuta prezo, yes Dr. Ruto, lakini sijui kama after this nitaona kesho. Nikilala nikiamka nipate Subaru boys kwa mlango, nisiposema bye bye mjue ride ilinipiga ngoto. Leo ni mkutano, kesho ni uchaguzi. Ukipandwa chuki, mavuno ni majeruhi. Mwanasiasa hubadilisha chama kwa dakika, lakini majeraha ya mtaa hukaa miaka. Wanaokaa mbele ya kamera wakitabasamu hawapo mtaani wakati machozi yanamwagika. Ukimaliza kutumika wanakusahau kimya, ukibaki na kesi, familia na majonzi. Kijana amka, usiwe kivuli, nguvu yako ni kura, si vurugu za usiku. Sauti yako ni silaha ya mabadiliko, sio fimbo ya kutisha wananchi. Kenya si ya hofu, Kenya ni yetu, tusikubali kugawanywa kwa pesa na cheo. Gen Z simameni kwa ukweli na amani, maana kesho ya taifa iko mikononi mwenu. Mtaa usiwe uwanja wa siasa chafu, kijana usiwe askari wa njaa. Jenga kesho yako, linda ndugu yako, maana damu Mkenya si bei ya kampeni. Bei ya kampeni. Bei ya kampeni.